Uwezo fulani ambao umeambatana na nguvu.
Ustaz Khamisi amesema jambo hilo linaleta athari nyingi katika jamii zikiwemo kudhalilika kwa watoto, maradhi na kuongezeka kwa vitendo vya zinaa.
Ukoo unavunjika na unasambaratika ule ukoo kwa ile kutengana kwa baba na mama au kutengana kwa wanandoa wawili.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema mbali ya tatizo hilo, lakini pia ndoa nyingi zinavunjika kutokana na kutowashirikisha washehe katika kutatua migogoro inayozikumba ndoa nyingi.
Huku jamii ikiwa imetukubali katika kuzisimamia ndoa zao, lakini wakati huo huo hawatushirikishi kabisa katika suala zima la namna ya kutatua migogoro na migongano na mizozo inayojitokeza kabla na wakati wa kutokea kwa talaka.
Kweli tuko katika hali ngumu, tunaozeshana bila ya kutambua nani ni walii, tunapewa talaka bila ya kutambua hii ni talaka gani. Na nasihi wa ndugu zangu Waislamu, wanawake na wanaume, tusifanye mambo ya talaka ya ovyo ovyo. Lazima tuende na vipengele vya sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu.
Naye mkuu wa wilaya Kaskazini A Hassan Ali Kombo ameishauri ofisi ya Mufti kuanzisha mafunzo ya maadili ya ndoa kwa wanaotaka kufunga ndoa ili kupunguza tatizo la kuongezeka kwa talaka nchini.
Uzoefu unaonyesha kwamba waliotangulia na baadhi yenu kufanya masuala ya ndoa miaka iliyopita, wengi wetu tulikuwa tunapata maadili na malezi mema ambayo baadaye ndo unapendekezewa nani wende ukamuoe, kwa maana wazazi au wazee wao tayari walikuwa wameshachagua katika ukoo fulani, huu utakuwa unatufaa kwa mujibu wa zile sifa ambazo zimetajwa.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.